Wanahofia afya yao kutokana na kujaa kwa jaa la taka lililoko katikati mwa mji huo. Wakazi wanasema jaa hilo limeachwa bila kuondolewa taka kwa miezi kadhaa. Hali mbaya ya jaa hilo inafanya uvundo na inzi kutawala eneo hilo. Wakazi wanahofia kuwepo na mkurupuko wa magonjwa yanayosababishwa na mazingira chafu. Jaa hilo la taka liko karibu na makazi ya watu pamoja na maeneo ya biashara.
Niko na complain ya hii mbolea ilikuwa inatuharibu sana sana, na hii moshi inachoma hii nini matakataka, inafanya hata mimi kwanza kwanza niwe na allergy juu ya hiyo moshi. Tena kwangu kuna watu wanakaa, iko kuna plot sorry, na iko na watu lakini wanakaa wakihamahama juu ya hiyo moshi.
Hapa katika hii mbolea ndipo nakuanga napitia kila siku, na wakati tunapitia hapa kuna kuanga na moshi ambayo inatokanga, mtu akipitia hapa anaenda akikohoa. Pia kuna watu wengi ambao wamesurround mahali hapa, na sasa kwa sababu wengi wao ni wakaaji wa hapa, mtu hawezi hama kwa boma yake kwa sababu ya mbolea. Kwa hivyo wanaishi maisha ya shinda. Sisi haja yetu ni tuondolewe hii mbolea hapa.
Hii mbolea imekaa hapa kwa muda mrefu, lakini kuna wakati tulilia tena, watu wa serikali ya Waiguru walikuja na wakaondoa hiyo takataka ilikuwa hapa, lakini saa hii takataka imerudi pale pale. Ningeomba kwa heshima, Madamu Waiguru, Anne Waiguru, Mobi, kuja utusaidie hapa Kagumo, tuko na shida, ama utume watu wako wakuje waondoe hii mbolea hapa. Tungetaka ile matanki ya kuwekwa takataka tuletewe hata kama ni matanki mawili ama matatu, iwe inawekwa, lori inakuja inachukua inaondoa.
Tusalie kwenye masuala hayo hayo yanayofungamana na serikali za kaunti, ambapo agizo la hivi punde la kaunti ya Nairobi la